Siku moja tu baada ya Rais Daktari William Ruto kumteua aliyekuwa mwakilishi wa kike katika kaunti Isiolo Rehema Dida Jaldesa kama katibu mwandamizi, wakazi katika kaunti Isiolo amejitokeza kusherehekea uteuzi huo.
Bunge aliyekuwa bunge wetu wa Women Rep zamani, Mheshimiwa Rahma Dida Jaldesa, ambaye watu ya Isiolo wanajua kama Simba Jike. Simba Jike alipochaguliwa, sisi tunafurahi sana, tunashukuru serikali yetu kwa kuwa ametuchagulia namna hiyo. Kwa hivyo ningependa kusema asanti sana kwa Mungu na asanti sana kwa serikali.
Kama wakaaji wa Isiolo wa tabaka mbalimbali na kabila mbalimbali, tumekuja pamoja jioni kusema asante kwa serikali ya Mheshimiwa Ruto.
Wanawake wafugaji, serikali kuu imeweza kuconsider kwa kutupatia Simba Jike Rehema Dida Jaldesa. Ni furaha na shukurani sana kutoka kwangu na wamama wa Isiolo na jamii zote ambazo ziko Isiolo.
Wakazi hao wanasema kwamba Rehema Jaldesa maarufu kama Simba Jike ana uwezo wa kuhudumu katika wizara aliyoteuliwa.
Na ninahakikishia ya president ya kwamba Honorable Rehema Dida Jaldesa will not disappoint him. Yeye atahakikisha kwamba she is a booster in that sector. Na anahakikisha kwamba ile manifesto yake on tourism atakuwa anahakikisha kwamba amefanyika.
Na docket ambaye ameingia, tunajua itakuwa docket wazi, itakuwa docket ambayo itaongoza katika nchi yetu ya Kenya.
Ni uteuzi ambao pia umeshabikiwa pakubwa na vijana jimboni.
Kama Rehema Dida Jaldesa amepata kura, sisi youth, sisi tumesimama na yeye. Tunasema asante sana na tunashukuru.
The president to consider youth. At this point in time, a lot of youth are unemployed. The drought is working negatively on us, and we have nowhere to run. While I'm addressing this, I wish to take this opportunity to ask the president to consider at least those of us who have not made it to the list of the CS and the CAS to be given another positions. Thank you.
Sasa wakazi hao wameahidi kufanya kazi na serikali ya Kenya Kwanza, huku pia wakikashifu maandamano yaliyoratibiwa na upinzani.
Kwamba sisi tuko nyuma ya serikali, hakuna yoyote ambaye atajaribu kutisha hii serikali, sisi tunabaki naye. Tunasema hii maandamano ambayo inakuja na ODM isifanyike na watu wa Isiolo wasijumuike na hiyo maandamano. Maandamano ambaye haina maana, maandamano ambaye ya kuharibu uchumi ya Kenya.
Hii mambo ya kusema ati Jumatatu ni holiday, hiyo sisi hatuko ndani, na tunahakikishia president wa kwamba hii ground ni ground wa UDA.
Na sisi kulingana na ukame hatutaweza kuenda maandamano Jumatatu. Sisi tutaenda katika shughuli zetu kwa sababu tuna support serikali na tuna
Isiolo, ile mambo inasemekana Jumatatu kuna maandamano, sisi watu kama Isiolo hatuko ndani ya mambo.
Langu jina ni Ripota 001.